Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, jina langu naitwa Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Tanga. Natambua uwepo wa mudir wa TAMTA, naibu mudir, katibu mkuu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga, shehe wa mkoa Ali Luuchu, lakini pia nimemuona shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, karibu sana Tanga, na viongozi wa dini wote ambao mpo mahala hapa, wananchi wa Tanga na wananchi wanaotoka nje ya Tanga. Ndugu zangu, nimekuwa katika hadhara hii nikisikiliza masomo mbalimbali yakitolewa hapa, lakini pia nimesikia kaswida mbalimbali zikisomwa. Lakini kesho panapo majaliwa tutakuwa na ugeni wa kiongozi mkubwa wa kitaifa mkoa wa Tanga, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Majaliwa Kassim Majaliwa atawasili katika mkoa wa Tanga majira ya asubuhi. Na kwa sababu atawasili hapa na atakuwa na shughuli mbalimbali katika mkoa wetu kabla ya kuondoka kesho hiyo hiyo kuelekea Dodoma, nawajibika kwenda kuandaa protokali na itifaki za hapa na pale kuhakikisha kwamba ziara yake inakuwa ni ya mafanikio katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo kabla ya kusema mengi, nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanatamta, watu waliohudhuria kwenye hadhara hii na wanatanga kwa ujumla, kujumuika nasi katika ziara hiyo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini sehemu ambayo kutakuwa na mjumuiko wa wananchi ni kiwanda cha cement pale Maweni kuanzia baada ya salati dhuhuri majira ya saa 7:30 hivi, saa 8 ndipo Waziri Mkuu atafika pale. Viko vikao vingine vya ndani ambavyo vitakuwa ni zaidi vikao vya kiserikali, lakini mchana pale Maweni katika kiwanda cha Maweni Lime Cement kutakuwa na maturubai ya kutosha kuwakaribisha wanatanga wote kuweza kujumuika nasi. Lakini kwanza, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha katika kikao hiki cha kheri cha watu wa kheri, naomba nizifikishe salamu za upendo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anawapenda sana wanatanga na anatambua hiki ambacho kinaendelea sasa. Maana leo baada ya salati Ijumaa lilifanyika jambo kubwa. Mudir alituongoza kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi nikaulizwa niseme mawili matatu, kwa nini tumuombee dua Mheshimiwa Rais? Nikasema yako mengi ya kutufanya tumuombee dua, maana uongozi ni mtihani na kuna majambo mengi yanatokea haswa katika nyakati hizi. Basi ipo haja ya kumuombea dua ili apate ulinzi stahiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna ulinzi uliokuwa barabara kama ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na pia uongozi una hasad, kuna hasada nyingi, kwa sababu yako mengi Mheshimiwa Rais anatufanyia na anatamani kutufanyia, lakini wako watu ambao uhasidi hauwezi kukoma mpaka litimie wanalolitaka. Na sisi tunalo jukumu la kumuombea ili hiyo hasadi isiweze kumpata. Maana tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba sisi tunajua yeye anajua kila ajaye na shari, aijua yake siri, aivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Baada ya kufikisha salamu hizo za Mheshimiwa Rais, naomba kutoa shukurani kwa wanatamta na viongozi wote wa dini Ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuwalea vijana wetu kwa malezi na maadili yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Lipo janga kama lilivyosemwa na wazungumzaji wengi, janga la ushoga. Kwa mafunzo na elimu kubwa iliyosemwa hapa, ni isiyo shaka kwamba Uislamu haukubaliani na ushoga. Uislamu haukubaliani na ubasha na vyote vinavyofanana navyo, na usagaji na mambo yote machafu ambayo wakati mwingine watu huyahusisha hapa na pale, lakini pasi na shaka kwa mafunzo ambayo yamesemwa na vijana wetu hapa yako wazi kabisa kwamba ushoga, usagaji na vinavyofanana navyo si katika mambo ambayo yanakubalika katika Uislamu. Lakini pia ukienda ukaisoma Qur'ani vizuri ikakupa katika visa vya Lut, vya Sodoma na Gomora, vyote hivyo vimetamkwa vizuri na Mwenyezi Mungu amezungumza katika terms ngumu kabisa, unequivocal terms, term nzito, kukataa mambo ya ushoga. Na Mwenyezi Mungu anajisifu, anasema amemuumba mwanadamu katika jiumbile lililokuwa bora kabisa, na kila pahala pana pahala pake na pana matumizi yake. Shikio kazi yake kushikia, mdomo kazi yake kusema. Pana pahala Mwenyezi Mungu kasema no entry, hapafai kuingia, kazi yake ni kutoka tu. Sasa watu wanaofanya kinyume chake, maanake wanataka kumkosoa Mwenyezi Mungu katika ule ubora wa kuumba kwake. Sasa no entry wao wanafanya entry, no exit wao wanafanya exit. Sasa mambo haya hayawezekani katika Uislamu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuliweka hili wazi, na tuendelee kulikemea na tuendelee kulisema, kwa sababu sisi tumesifiwa kwamba sisi ni umma bora, na ni umma bora kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana yaliyokuwa mabaya. Kwa ndugu zangu, niwaombe, janga hili ni lazima tuendelee kusimama imara. Lakini lipo janga lingine, janga la madawa ya kulevya. Na dawa za kulevya ziko za sampuli nyingi. Kuna bangi, kuna mirungi, kuna guberi na vinginevyo, vyote vinavyofanana navyo. Manake unakutana na mwanamume shababi kabisa, tulitakiwa awepo jeshini au awepo shambani analima, anabembea saa 7 mchana. Ni mambo yanayoumiza sana, kwa sababu hakuna mzazi yoyote, hakuna mlezi yoyote ambaye anakubali mambo hayo yatokee katika jumba lake au katika majumba yake. Kwa ni muhimu tujitahidi sana, walioingia kwenye mtihani huo tuwaombee dua, lakini pia tufanye jitihada za kuhakikisha kwamba wanapata madawa na wanaweza kutoka. Wanaotumia wale ni victims, ni waathirika. Sisi ugomvi wetu uwe dhidi ya wale wanaoagiza, wanaouza na wanaosambaza, kwa sababu hao ndio wanaoleta mabalaa sasa. Na haya yote ni mambo ambayo ni mambo ya kisheitani, manake ushoga, madawa ya kulevya, yote ni mabalaa. Ni lazima ndugu zangu tupambane, na sisi tuliokuwa serikalini tutajitahidi kwa uwezo wetu Mwenyezi Mungu aliyotujalia tuweze kupambana na madawa ya kulevya, tupambane na ushoga na vinavyofanana navyo vyote. Lakini jingine ambalo ningetamani sana kulisema ndugu zangu ni umoja, mshikamano na upendo ni lazima tuuendeleze. Ni wakati mgumu sana tunapitia. Wako watu wanatoa mpaka maneno ya kibaguzi ya kutisha ambayo nyakati hizi ukiyasema huwezi, hatuamini kwamba katika karne ya 21 wako watu wanatupandisha katika boti ya ukabila, boti ya Uzanzibari, boti ya uvisiwani. Huko tulishavuka sisi, siku nyingi tulijua kwamba kama taifa tulishapita, lakini wako watu wanaturudisha huko. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, hususan Wanatanga, tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kumwombea sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote, Mzee Majaliwa, Kassim Majaliwa, Dr. Philip Mpango na wengineo, Dr. Mwinyi kule visiwani, tuendelee kushikamana, maana tukishikamana hata adui hana nafasi. Mi si mwanazuoni, lakini nakaakaa na walimu wangu, yuko hapa Sheikh Walidi, yuko hapa Mudiri, hata Ustazi Rajab Abdurrahmani, nasikia sikia wakisema wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, si ndio? Ndio maneno mimi nikisikia sikia wakati nikipita pita kwenye korido zao. Kwa ni muhimu kuendelea kushikamana, na kama kuna wakati mzuri na tunahitaji kushikamana, basi this is the time, huu ndio wakati sahihi wa kushikamana zaidi, kwa sababu sasa nchi inataka kwenda pahala pazuri zaidi, lakini wako watu wanatutilia fitna, wanatutilia maneno mabaya ya kutufarakanisha. Basi ni muhimu sana kupambana katika kipindi hichi kuendelea kuongeza umoja wetu na mshikamano wetu. Lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu hivi hivi tulivyokutana atukutanishe peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipenzi, na tuendelee kufanya jitihada, si ndio? Maanake pepo haiji bila jitihada. Mambo mazuri mazuri, swala, sadaka, zaka, hijjul baiti laman istataa ilayhi sabila, si ndio? Mwenye kwenda hija, kama hujaweza mwaka huu, Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweke nia twende mwakani, na wale ambao hawana uwezo Mwenyezi Mungu awafanye wawe na uwezo ili waweze kwenda kwenye Kaaba tusharifu na pahala pengine. Basi naomba nisiwe mwenye maneno mengi, lakini kama nilivyosema, mimi nawapenda sana ndugu zangu Wanatanga, mko katika moyo wangu na mimi naomba mniweke katika nyoyo zenu, lakini kubwa na mimi pia mniombee dua, maana uongozi ni mtihani, si ndio? Mwenyezi Mungu ajalie niingie katika lile kundi la imamu na adili, ili niwe ni mmoja kati ya watu watakaopata kivuli katika siku ambayo kivuli kitakachotoka ni cha arshi tu ya Mwenyezi Mungu, na hakuna kivuli kingine. Nimewasikia wa mashehe wananifundisha, wanasema jua litashushwa dhiraa moja. Sasa hivi kuna 99 million gap kati ya dunia na jua, lakini tunataharaki hapa wakati mwingine, si ndio? Namna vile jua linavyopiga. Sasa likishushwa itakuwaje? Lakini wanasema watakaofaidika ni mojawapo imamun adili, na yule anapenda kukaa misikitini sana. Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zetu zikae kwenye misikiti. Basi baada ya kusema hayo, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niwatakie kila la kheri. Vyombo vya ulinzi na usalama viko vinazunguka maeneo haya, hakuna rabsha yoyote itakayotokea biiznillah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.